Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Mimi kama ilivyo ada ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, tukiitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukinyoosha mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kujua kweli, basi moja kwa moja tutapata kuijua kweli na hiyo kweli itapata kukuweka huru. Basi bila kupoteza muda niweze kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyenipa neema na kibali tena kwa kukutana kwenye kupitia mtandao huu wa kijamii kufikishiana ujumbe mbalimbali ambao Bwana ameniagiza niutoe kama ilivyo kawaida. Kama unavyokuwa ukitega sikio lako kunifuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV, basi na tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru, ninasema asante kwa maana umeweza kunipa tena neema na kibali machoni pako. Asante kwa maana Roho Msaidizi anaenda kutuelekeza na kutufundisha na kutushauri juu ya kile ambacho anataka siku ya leo kitoke kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako Mungu. Asante kwa maana Roho Mtakatifu ataenda kumshuhudiza hata mtazamaji na msikilizaji juu ya kile ambacho Bwana ametaka nikifikishe kwao kwa siku ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu katumie kinywa hichi na sauti hii na ukapate kunena yote ambayo yameujaza moyo wa Mungu kupitia ujumbe wa siku ya leo. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda niweze kwenda moja kwa moja kwenye kichwa husika cha somo kinachoelezea maono niliyoyaona ya mahudhurio ya watu wachache katika huduma ya Mwalimu Mwakasege. Kwa hiyo ni moja ya maono niliyoyaona ya mahudhurio ya watu wachache kujitokeza katika huduma ya Mwalimu Mwakasege. Ni kweli wengi wanaweza wakajiuliza kwa nini umeamua kutoa maelekezo haya huku au kwa nini umeamua kufikisha ujumbe huu huku. Niweze kusema kabla Mungu hajaeleza jambo ama hajataka nitaka nitoe ujumbe huu, huwa kuna uwezekano ambao Mungu anaona ikiwa kuna uwezekano mtu kumfikia, basi unaweza kumfikia, na ikiwa kwa hiyo njia ambayo Mungu alinituma haukuweza kufika kwa wakati, basi anaweza kutumia tena njia nyingine kwa kupitia huu mtandao wa kijamii ili muhusika aweze kupata ujumbe huu. Lakini yote mpaka hali ya kujitokeza kwa kuonekana kwa uchache wa mahudhurio katika huduma ya Mwalimu Mwakasege ni juu ya yale ambao Bwana aliniagiza niweze kuyafikisha katika maeneo ya makutano ama maeneo ambayo Mwalimu Mwakasege anakuwa akifanya huduma yake au anakuwa akikutana na baadhi ya waumini kadha wa kadha. Basi ndipo Mungu aliposema nami na aliponifikishia ujumbe huo, kama ilivyo kawaida katika kitabu cha Hezekia 33 asema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toka ukaseme na wana watu wako ukawaambie. Kwa hiyo neno la Bwana liliponijia nikatoka ili niweze kwenda kusema juu ya kile ambacho Mungu alitaka nikifikishe kwenye uongozi ama niweze kumfikishia Mwalimu Mwakasege. Basi siku sita kuchukua nafasi hiyo na kufika, na ninakumbuka nimefika kabisa maeneo ambayo mkutano ulikuwa unafanyikia ni Dar es Salaam, maeneo ya Kawe, viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa nimefika pale mara ya kwanza nikasikiliza ibada na nikaweza kumaliza kusikiliza ibada ile, lakini huku na ujumbe wa kutoa. Nilipoona ni njia gani nitakazoweza kumpata Mwalimu Mwakasege, basi nilisubiri mkutano ulipomalizika nikaweza kuonana na uongozi, na uongozi uliweza kunipa taratibu za kufanya. Basi nikaweza tena kuhudhuria mara ya pili kwa kufikisha barua ambayo uongozi wa Mwalimu Mwakasege uliniambia niweze kuiandika barua hiyo. Sasa wakati ambapo ninaandika barua hiyo na kufikishia wahusika kwa mara ya tatu, basi nilikuwa nikisubiri marejesho ya barua ile. Kwa hiyo kwa muda mwingi nikiwa najioji na kujiuliza kwamba je, wahusika wanaweza kuwa wamefikisha kweli barua kwa muhusika? Nikiwa katika kujioji na moyo wangu ukiwa katika kuugua, maana Mungu ni wa wakati na majira. Nikawa naona muda unaendelea kuyoyoma, siku zinaendelea kukatika. Wakati napoendelea kujioji kwamba kwa nini pia kama ni njia wameiona ni rahisi na ni fupi au inaweza kupelekea mwalimu akapata barua za watu, je, wahusika wamefikisha barua ama hawajafikisha barua? Na kama ndio taratibu, maana kila nyumba tunajua ina taratibu, lakini kuna wakati mwingine tunaweza kusema watu wasilolijua ni sawa na usiku wa giza, na huwa linaweza likawasumbua sana, kwa sababu huwezi kujua kwa wakati huo ni nani aliyokufikia. Kwa hiyo unaweza ukawa umeweka taratibu, sikatai, hamna huduma isiyokuwa na taratibu, hamna huduma isiyokuwa na sheria ambazo zinaweza zikatakiwa zitumike ili kumfikia muhusika, lakini kuna sintofahamu ambayo inaweza ikawa kwa miongoni mwa watu wengi ambao huenda walikuwa na ujumbe wa kweli ambao Mungu amewapa, lakini hatujui unazimishwa au unafika kwa muhusika au basi inatokeza tu hali ya wale walio chini yake kutokufikisha, au ndio wanaosoma hiyo barua na kuona kama huenda ni utapeli au ni udanganyifu. Kuna mengi hapo ambayo yamejificha, lakini marejesho niliyoyapata ni katika maono. Nikawa katika maono ya usiku, nikapelekwa mpaka kwenye mkutano ambao anaufanya mwalimu wetu Mwakasege na Diana Mwakasege. Basi kufika katika mkutano huo, nikawa nasikia sauti ikinieleza kwamba angalia, mkutano huu utakuwa na watu wachache. Lakini nikawa najiuliza sana kwamba kulikoni, kwa nini watu mkutano hii ambayo tunaipenda, na mimi nimekuwa pia sehemu ya kuhudhuria anapokuwepo Dar es Salaam au maeneo ambayo anayokuwa akifikia kufanya mikutano, tunaweza tukafuatilia maarifa au mafundisho ya Mwalimu Mwakasege. Kulikoni, ni nini ambacho kitakachopelekea mpaka ufikie wakati ambapo mahudhurio ya watu yatakuwa machache? Ndipo ambapo nilipokuwa nikisikia sauti kwamba kuna mtu anaweza akawa anahoji kwamba kulikoni labda kufikisha ujumbe huu, mbona usifikishe kwa msika? Nimejaribu kurudi tena kwa mara nyingine kusema nimefika mahali pale na nimekutana na uongozi, na uongozi ulinipa taratibu za kumfikishia ujumbe Mwalimu Mwakasege, na ikawa ni kwa kupitia maandishi, au nikaandika barua nikiwa nasubiri majibu ya kile ambacho nimekiandika, na nikaambiwa niandike na namba za simu ili atakapopata ujumbe huo anaweza akanitafuta. Kwa siwezi kujua kwamba barua hiyo ilifika ama haikufika. Kwa hiyo siko katika kutaka kusema nataka kuharibu kazi ya Mungu ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwalimu, ila anachotaka tu kusema taratibu nyingine zinazowekwa yamkini kweli zinaweza zikawa zinakosea kwa namna moja ama nyingine, kwamba je, zile taratibu ambazo zimewekwa za kuandika barua ili kumfikia Mwalimu Mwakasege, je, zinafikishwa? Na je, kama zinafika kwa wakati au zinapofika kwa wakati zinaposomwa, je, yale ambayo yanaandikwa kule wanachukua maamuzi gani ili kuwahoji zaidi wale ambao wameandika hizo barua? Na kama ikiwa ni taratibu zimewekwa, je, kile ambacho mnakuwa mmekiweka kwa sheria ama taratibu za uongozi ambao uko chini ya Mwalimu Mwakasege, je, yale ambayo yameandikwa na watu wale, je, yanamfikia muhusika au yanasomwa na watu ambao sio wahusika wa ujumbe ule, ambao ingekuwa ni mwalimu ameufikia ujumbe huo, sidhani kama anaweza akawa labda amenyamaza kimya. Na kama ndio taratibu alizoziweka, basi ni vizuri zingetekelezwa kufanyiwa kazi. Kwa ikiwa kama ilifanyika ikafikishwa barua na haijatendewa kazi, basi moja kwa moja hilo ni kosa kubwa ambalo mbele za Mungu inakuwa ni kitu kimewekwa lakini hakifanyiwi kazi au hakitekelezeki kwa jinsi ya taratibu ambazo mmejiwekea. Kwa hiyo kama nilivyo ada kwamba mimi huwa na kawaida, Mungu ananiambia unapoupanga unakuja na we usipige au usipaze sauti yako na mtu yote akaondolewa, damu yako nitaitaka juu ya watu hao. Sasa ikiwa kuna hali ya kushuka au kupungua kwa watu kufika kwenye makutano ya ibada ya Mwalimu Mwakasege, nisiposema haya na uongozi ukasikia na ukachukua jukumu yamkini la kutubu kutokana na kutokufuatilia kile ambacho wao wamekiandika kwamba ndio njia au ndio taratibu zao za mwalimu kufikishiwa ujumbe kwa kupitia maandishi, basi moja kwa moja utakuja wakati sasa mtaona upungufu mkubwa wa mahudhurio ya huduma hiyo ya mana na ya Mwalimu Mwakasege. Na yote ni kwamba Bwana akasema kila kilichojiinua. Ndio maana nimetangulia kusema ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyoosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima. Tunapozungumzia kilima, ili neno la Mungu aliongelee mlima kama unavyodhani labda mlima Kilimanjaro au mahali popote ambapo unazungukwa na mlima. Maanake mlima, Mungu anamaanisha kila mlima na kilima kitashushwa. Maanake moja kwa moja anayejiinua na kuona kwamba hawezi kusikiliza uongozi au hawezi kusikiliza watu wa chini au hawezi kusikiliza jumbe za watu, au kwa taratibu hizo imetokea labda mapuuza, hamtaki kusikiliza ama wahusika hawakufikisha ujumbe. Kwa hiyo kuna kosa ambalo linaweza likampata au kuna hali ya mahudhurio ya huduma ya Mwalimu Mwakasege kushuka na kuwa kwenye viwango vya chini kabisa kutokana tu labda na uongozi ambao ameuweka ambao haufikishi labda barua kwa muhusika. Ndio maana tunaona hata Eli naye ulipofika wakati watoto wake hakuweza kuwaonya juu ya utumiaji wa sadaka vizuri, ilitokea Mungu kumwadhibu Eli. Kwa makosa ya watoto ambao ni uongozi ulio chini ya Mwalimu Mwakasege unaweza ukawa umefikia kiwango ambacho unamlazimu Mungu, kwa maana anasema ni nani ambaye anayevutwa kuja kwangu au anayekuja kwa Mungu asipovutwa na Mungu. Kwa yale mafundisho ambayo Mwalimu Mwakasege anafundisha ni Mungu anasimama ndani yake kama mwalimu, na ni Mungu anapokuwa anasimama ndani yake kama mwalimu. Hakuna mtu anayehudhuria katika mafundisho ya Mwalimu Mwakasege asiyevutwa na Mungu kutokana na kile kitu ambacho Mwalimu Mwakasege anakifundisha, ambacho hata mimi huwa ninaguswa sana kupenda kusikiliza mafundisho yake. Kwa hiyo tunaona kwa sasa jinsi ambavyo kutakuwa na mapungufu. Yote ni kwa sababu yamkini kuna vilio vya wengi, kuna wengi wameandika barua, yamkini wametumwa kama mimi nilivyotumwa. Ndio maana tunasema hamwezi kujua nilipofika hapo barua ile itakuwa tekelezwe kwa wakati. Kwa maana anasema katika kitabu cha Luka 19 ule mstari wa 20, utaona jinsi maandiko yanasema, alipouona mji akaulilia, akasema laiti mngalijua liwapasayo hata sasa, kwamba wengine watajikuta, Biblia inasema watajikuta wakilia kwa maana hawakujua wakati wa kujiliwa kwao. Kwa sio kila mtu ambaye anahudhuria au anayefikisha ujumbe yamkini kweli katika msafara wa mamba. Samahani, ni Luka 19 mstari wa 41. Nimekosea kusema Luka 19:20, lakini ni Luka 19 mstari wa 41. Alipofika karibu aliuona mji, na mimi alinifikisha mpaka kwenye mkutano anaoifanya Mwalimu Mwakasege katika viwanja vya Tanganyika Packers. Lakini akasema laiti hata wangalijua hata sasa. Lakini kufika pale nilipewa taratibu. Ni kweli nilipokelewa na baadhi ya uongozi, hatukatai, sio kama watu wengine wanafiki kabisa unakimbizwa. Ni kweli walinipokea wakanipa taratibu, andika barua. Sasa wengine unakuta Mungu anasema watajikuta sasa wanaangushwa chini, huduma inashuka, kwa maana wakujua wakati wa kujiliwa kwao. Huwezi kujua wakati ambapo nimefika pale, lile lililotakiwa litekelezwe kwa ule wakati na ule muda. Kwa hiyo ikawa sasa ni kuonekana kwa kupuuza. Ndipo Mungu akanionyesha jinsi utakavyoshuka na kwa mahudhurio ya watu kuwa wachache kwenye huduma ya mwana ya mana ya Mwalimu Mwakasege. Kwa kuna jambo la ukipata ujumbe huu kupitia YouTube hii, ni vyema kabisa kama Yona mwana wa Amitai alipotumwa aende Ninawi, alipofika kuambia watu wa Ninawi juu ya mabaya ambao Mungu amekusudia, basi watu wa Ninawi walipata ujumbe ule kupitia mfalme, na mfalme naye alisikia kupitia mtu. Kwa hiyo wewe unayesikiliza ujumbe huu, ni vizuri ikiwa unaweza kuufikisha ili mwalimu wetu Mwakasege aweze kuupata, na yamkini wachukue hatua ya kutubu kwa kutokujua wakati wa kujiliwa kwao na kutokuchukulia maanani yamkini barua ambazo zimekuwa zikiandikwa, ili baada ya hapo tuone wale walioandika barua hizo wanaitwa na kuhojiwa vizuri ili kupata uhakika wa kile ambacho Mungu anakuwa anasema kwa wajumbe huo. Kwa mimi ni mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana na ambao nilipewa niufikishe kupitia kanisa au kupitia huduma ya Mwalimu Mwakasege, lakini kwa wakati huo niliofikisha ujumbe huo mpaka sasa sijaona majibu ya kile ambacho Mungu alikuwa anataka nizungumze na Mwalimu Mwakasege, na kwa kupitia uongozi huo nimeweza kueleza kwamba waliniambia niandike barua, lakini sijaona majibu yoyote ya ujumbe, kwa maana nimetoka kusema kwamba huwezi kujua ni nani ambaye Mungu anakuwa amemtuma kwako, na huwezi kujua nani anayeweza kuwa amekutembelea, na unaweza ukawa kweli umeandika taratibu za wewe kufikiwa kama Mwalimu Mwakasege, lakini ukawa kuna namna ambavyo uongozi ulioweka chini yako ukawa huwezi kufikisha ujumbe au huwezi kufikisha barua kwa muhusika kwa wakati na muda ulioamriwa. Kwa yote yaliyoonekana kwamba Ni mazuri kwenu ama taratibu hizo ni njema kwenu mlizoweka za kuandika barua, lakini kuna vitu vingi mnaweza mkawa mnavikosa na hauwezi kujua ni nani ambaye umemweka mkini chini, lakini hayuko katika kutaka kutekeleza kile ambacho wewe umetaka akifanye kwa kufikishia, ili Mungu azidi kuinua huduma yako, maana tunajua ni utukufu hata utukufu. Mungu huanzia chini na kumuinua mtu, lakini nikiona si tena kuinuliwa, nikiona tena sio maongezeko, maana ni Mungu ni Mungu wa kuongezeka. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Kwa sioni kutembea katika maongezeko, bali ninaona katika huduma hii ya Mwalimu Mwakasege kutokea kwa mapungufu. Kwa mna sababu ya kuangalia wapi pa kurekebisha, wapi pa kurudi na kumwomba Mungu msamaha kwa kile ambacho mmekiweka kama taratibu za kuandika barua kumfikia muhusika na zisitendewe kazi kwa muda na wakati. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na huduma na uongozi mzima wa Mwalimu Mwakasege. Ni mimi ambaye Bwana amenituma niseme nanyi kama sauti ya mtu aliaye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukinyoosha mapito yake. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.